Okay, habari saizi ndugu wapenzi watazamaji wa MTAKAMA Online. Nafikiri mada iliyopita juzi tulizungumzia kuhusu maana ya ugonjwa wa U.T.I, tukaelezea kidogo kwa undani. Sasa leo tutazungumzia kuhusu visababishi vya U.T.I, kwamba huu ugonjwa wa U.T.I unasababishwa na vitu gani. Ugonjwa wa U.T.I unasababishwa na vijidudu aina ya ambao ni bakteria aina ya E. coli. Hawa vijidudu ni kwa kiasi kikubwa wanasababisha ugonjwa wa U.T.I, japo kuna bakteria wengi ambao wanasababisha ugonjwa wa U.T.I. Na maana sio hawa E. coli tu, ila wapo wa aina nyingi sana ambao wanasababisha ugonjwa wa U.T.I. Sasa kwa upande wa wanawake, tatizo la fungus katika sehemu za siri imekuwa ni tatizo kubwa sana. Kuwepo kwa fungus hasa kwenye uke na maeneo jirani pia huweka mazingira ya mvuto kwa bakteria kuvamia maeneo hayo na kuleta maradhi ya U.T.I. Kwa hiyo ni kisababishi cha kwanza kwamba fungus. Ya pili ni usafi duni kwa wanaume na wanawake. Hii swala la usafi limekuwa ni changamoto kwa sababu wapo wanaume wengi ambao ni wachafu. Mwanaume anavaa boxer siku 7, 8, 10, boxer inavaliwa siku zote hizo. Ili swala la uchafu limekuwa ni sababishi linaweza kusababisha wagonjwa hawa vidudu au bakteria wa U.T.I wakaweza kupata wewe mwanaume, na pia hata kwa wanawake pia swala la usafi hilo. Naye nao mkoa chafu, nguo zinavaliwa siku 5 siku 6, na sio kawaida kwa wanawake kufanya kitu kama hicho. Ya sababu ya tatu ni ushoga. Kivipi ushoga inakuwa ni visababishi vya U.T.I? Kwamba unakuta mwanaume anaenda anamuingilia mwanaume mwenzake kinyume na maumbile. Sasa tunaambiwa kule sehemu unapomuingilia mwanaume mwenzako kinyume na maumbile au unamuingilia mwanamke kinyume cha maumbile, ile ni sehemu ambayo ina bakteria wanapokaa kule. Kwa hiyo wewe mwanaume unaofanya vile, unabeba bakteria katika sehemu ya haja kubwa ambayo uchafu unapotokea, kwa unawaleta katika sehemu yako ya mrija wa urethra, wanaingia katika nini? Katika kibofu. Kwa hiyo inakuwa ni visababishi vya ugonjwa kwa hiyo ili uweze wewe kupata ugonjwa wa U.T.I. Kwa hiyo ni moja kati ya visababishi ya U.T.I. Kingine ni upungufu wa maji mwilini. Hii pia ni moja kati ya visababishi, kwamba maji yakiwa mwilini ambayo yako pungufu, pia inakuwa ni rahisi sana kupata ugonjwa, kwa sababu mwili unashindwa jinsi gani ya kuweza kutoa taka au kwa sababu kutoa taka ziko kwa njia nyingi. Unaweza ukatoa taka za mwili kutumia jasho, unaweza ukatoa kutumia ukakojoa. Sasa mwili hauna maji, utatoaje taka? Sababu nyingine ni kushikilia mkojo kwa muda mrefu. Unakuta mtu anajibana mkojo kwa muda mrefu sana, mkojo unambana, lakini kwenda kukojoa anashindwa au anajibana. Sasa kwa sababu unaambiwa unapojibana, unaposikia haja ndogo, wala usiibane, nenda kakojoe. Sasa wengine ukuta wanajibana kweli. Kwa hii pia hairuhusiwi, inasababisha U.T.I. Nyingine ni ngono zembe. Hii ngono zembe imekuwa ni sababu kubwa mno na wengi sana inawaathiri. Unakutana na mwanamke tu mjui, basi wewe unafanya ngono zembe bila kutumia kinga. Mwisho wa siku unapata magonjwa kama U.T.I na magonjwa mengine ya ngono unapata. Kwa ogopa sana ngono zembe, sio nzuri. Na sababu nyingine ambayo inasababisha U.T.I ni pedi. Pedi zenye kemikali huwa na bakteria. Sasa hizi pedi zenye kemikali zinaenda kuua bakteria, yani zinaenda kuua wale bakteria ambao wanakuwa ni walinzi wa uke. Kwamba tunaelewa kwamba uke wa mwanamke unakuwa na bakteria ambao wanalinda uke. Sasa unapoenda kutumia hizi pedi ambazo zenye bakteria, zenye hizi kemikali, kwa hiyo zinaenda kuua zile wale wa bakteria wako ambao ni wazuri. Sasa wao wanazaliana au bakteria wengine ambao wanaingia ambao ni wabaya. Kwa hiyo ukishaingia bakteria wabaya wanazaliana, inasababisha nini? Wewe kupata maradhi kama ya U.T.I. Na ingine ni upungufu wa homoni kwa wanawake, estrogen. Hii husababisha bakteria Hii au upungufu wa homoni ya estrogen husababisha bakteria wanaosababisha maambukizi katika njia ya mkojo kuzaliana kwa wingi. Nyingine ni matumizi ya maji machafu. Hii matumizi ya maji machafu pia imekuwa ni changamoto, kwa sababu kwa mfano ni wale ambao wanaishi katika maeneo ya vijijini, unakuta wanaweka maji chooni yanakaa wiki nzima, ambayo siku 7. Maji hayo yanakuja na yatumia, sababu unaelewa kama maji hukaa siku 7 yanakuwa yameshaoza. Kwa sababu yale maji afu anakuja na atumia na anajisafisha, mwisho wa siku anapata maradhi kama ya UTI. Ingine ni uchafu wa vyoo. Vyoo kama hivi va public, ushirikiano wa vyoo vinakuwa ni vichafu. Kila mmoja anakuwa na ustaarabu wake. Mtu mwingine anaenda na ndala zake za akaingia ndala chafu chooni, wanasababisha pia uchafu. Mtu au mtu anaingia na anachukua haja yake, badala ya kumwaga maji yeye anamaliza afu anatoka hivyo. Kwa hiyo hii ni uchafu. Kwa hiyo inashauriwa kwamba labda ningezungumzia kwa wanawake kwamba unapoenda chooni, vyoo vya public kama hivi, kama hakuna maji basi chukua tishu basi yeke pale chini ambapo sema ukikojoa, basi ile tishu itakusaidia wewe kuweza wale bakteria kufikia kama hamna maji. Ila kama kuna maji basi unaweza kuchukua maji na ukamwaga kuendelea na haja zako. Na ya mwisho ni kutotahiriwa kwa wanaume. Kutotahiriwa kwa wanaume hii imekuwa ni kisababishi kwa ugonjwa wa UTI, kwa sababu ile ngozi inaponing'inia na ile ngozi inaponing'inia unapotumia maji, eza maji ni machafu. Kwa ile ngozi inaponing'inia, yale maji machafu yanaenda yanaingia katika ile ngozi, yale yanabaki katika ile ngozi. Mwisho wa siku sasa wale bakteria wanapenya kupitia ile ngozi, sasa wanaingia ndani. Kwa hiyo unakuta wale wanaume ambao wametahiriwa ama magonjwa ya UTI huwa lazima wayapate mara kwa mara, labda tu au wasio utakuwa wasafi kiasi gani, lakini kwa wanaume ambao hawajatahiriwa wangeweza kufanya jambo la kutahiriwa ili waweze kuepukana na visababishi vya ugonjwa wa UTI. Kwa leo tumezungumzia visababishi. Kipindi kijacho tutazungumzia dalili za UTI, kwamba ili uweze kujifahamu wewe una UTI utakuwa na dalili gani. Kwa kipindi kijacho tutazungumzia. Kwa usikae mbali sana na channel yetu ya MTAKAMA Online, na pia nakuomba usisahau kusubscribe. Ukiona alama ya kusubscribe hapo, ukipress then utaona juu kuna kengele, pia utaenda kuipress. Utakuwa umesha subscribe. Habari yote ambayo nitakayoiposti utakuwa ni wa kwanza kujulishwa. Asanteni sana.